Nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho.
Seeking the kingdom of God. Seeking the kingdom of God. Our key verse or our lead verse is Matthew chapter 6 verse 30. Mathayo mlango wa 6 mstari wa 30. Tasoma 30 hadi the book of Matthew chapter 6 verse 30 hadi 34. Na mwingine atanifungulia Luke chapter 2 verse, I mean, chapter 12 verse 28. Yule amepata Matthew atusomee.
Mathayo 6 mstari wake 30 inasema, basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa karibuni, je, atazidi sana kuwavika ninyi, enyi wa imani haba? Msisumbuke basi mkisema, tule nini au tunywe nini au tuvae nini? Kwa maana haya yote mataifa
Huyatafuta.
huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Basi msisumbuke ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe.
Soma mwisho.
Yatosha kwa siku maovu yake.
Luke chapter 12 verse 28. Yule amepata Luke chapter 12 verse 28.
Nasema, basi ikiwa Mungu huvika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa karibuni, je, hawatawatendea ninyi zaidi, enyi wa imani haba?
Amen. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya neno lako. Naomba Mfalme unipe uwezo na neema ya kulisema neno lako jinsi unavyokusudia. Kwa jina la Yesu Kristo naomba na kuamini.
Amen.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Seeking the kingdom of God. Number one, nataka tuanze kuangalia seeking. Maana ya seeking ni nini? Seeking is to look or to search. Katika Kiswahili seeking ni kutafuta. Na si kutafuta tu, kutafuta kwa bidii. Bwana asifiwe. Kutafuta kwa bidii. Inasema seeking entails priority, passion and persistence. Kutafuta inahusisha kuiweka kama kipaumbele na pia kutafuta kwa moyo wote, passion, with a passionate heart. Na pia inahusisha kutafuta bila kukoma. That is what persistence means. Bwana asifiwe. Seeking means or entails prioritizing with passion and with persistence. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba seek first the kingdom of God. In other words, Prioritize the kingdom of God. Tafuta ufalme wa Mungu with passion. Tukisema with passion, tunamaanisha ya kwamba kuna hali ambazo zitaonekana vizuizi katika wewe kutafuta ufalme wa Mungu. Lakini tunaambiwa kwamba with passion, with persistence, even if you encounter obstacles, make sure you persist in seeking the kingdom of God. Bwana asifiwe.
Amen.
Number two, the kingdom. That is another word ambayo nataka tuangalie. The kingdom. Kingdom si mjengo. Ni utawala. Bwana asifiwe. It is the ruling, utawala. So ukiambiwa ya kwamba seek the kingdom, inamaanisha ya kwamba tafuta utawala wa Mungu katika maisha yako. So watu wengi tumekosa kufikia kusudi la Mungu kwa sababu tumetafuta utawala ambao si wa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kama kuna kitu shetani anafanya ili kuhakikisha ya kwamba ufikii kusudi la Mungu, ni kwamba leo shetani ameweka wasiwasi ndani ya watu, ameweka uoga ndani ya watu, amepunguza imani ndani ya watu. Bwana asifiwe.
Amen.
Leo ukiamka hauna imani tena, imani imeondoka kwa Mungu. Ndio maana umeanza kutafuta ufalme wa Mungu, unashughulika na mambo yako, umewacha kutafuta ufalme wa Mungu. I want to give you one analogy. Nataka nikupe mfano mmoja. Wakati mtu anataka kusafiri, jambo la kwanza ambalo mtu hufanya ni kukata tikiti. Bwana asifiwe.
Amen.
If you intend to go to Mombasa, lazima uende kwanza kule town, uangalie ile gari ambayo inaenda Mombasa, na uende uulize nauli ya kwenda Mombasa ni pesa ngapi. Na ukiambiwa ni 3,000, uende useme nataka nisafiri kesho saa 9. Ulipe shilingi 3,000, upewe ile tikiti na urudi nyumbani ukisubiri kesho saa 8 umefika kule ukijiandaa kusafiri. Bwana asifiwe. Huwezi chukua bagi yako na uende ukaweke kwa gari kabla hujakata tikiti. The first thing it is to book the ticket for you to go to Mombasa. Bwana asifiwe. The same way ndio Biblia inatuambia kwamba ukitaka utajiri, seek first the kingdom of God. Ukitaka umaarufu, seek first the kingdom of God. Kwamba Mungu alikuumba wewe, si kwamba kusudi la kwanza la Mungu kukuumba wewe si kwamba utajirike. Kusudi la kwanza la Mungu kuumba wewe si kwamba uwe na mali nyingi, si kwamba uwe na mashamba, si kwamba uwe na magari, lakini kusudi la kwanza ni kwamba umtafute Mungu. Bwana asifiwe. Katika kumtafuta Mungu utakuwa umeufanyia ufunguo wa kufungua hizo baraka nyingine. Utakuwa umepata tikiti ya hizo baraka nyingine. Bwana asifiwe. Ndio maana Biblia ikasema seek first the kingdom of God. Biblia katika Mathayo ikasema hivi ya kwamba basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni. Mwandishi hapa akatumia mfano ya majani ya kondeni ambayo leo Mungu ameisaidia inanawiri, ukiangalia inametameta, lakini kesho unyauka na upotea. Bwana asifiwe. Nasema ya kwamba basi ikiwa Mungu yavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutumwa karibuni, je, hatazidi sana kuwavika ninyi enyi wa imani haba? Kuna mtu hapa ambaye shetani amemtia wasiwasi, shetani amemtia uoga. Akiambiwa enda kuomba, anaona atafutwa kazi. Bwana asifiwe. Atakupatia visababu. Anasema najua nimeoa tu juzi, Siwezi patikana kwa mkutano, siwezi patikana kwenye mkesha. Bwana asifiwe. Lakini leo tunaambiwa ya kwamba iwapo Mungu ana uwezo wa kulea ule mmea na kuifanya ing'ae, mmea ambao kesho yake haipo, sembuse wewe ambaye uliumbwa kwa mfano wa Mungu, ambao uliumbwa katika sura ya Mungu na heshima ya Mungu, itakuwaje Mungu akose kukusaidia wewe? Bwana asifiwe. Kasema ya kwamba basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa karibuni, je, hatazidi sana kuwavika ninyi enyi wa imani haba? So kila ambacho Mungu anasema hapa ni kwamba you are very special, you are more special than anything else. Bwana asifiwe. Maisha yako ni ya muhimu kushinda maisha ya mmea wote, maisha ya mnyama. Wewe ni wa muhimu. So kwa sababu wewe ni wa muhimu, Mungu anajua mahitaji yako, anajua haja yako, anajua unahitaji kuvaa, anajua unahitaji kula, anajua watoto wako wanahitaji kwenda shule, anajua kila hitaji la moyo wako. Lakini anasema hivi, kabla hajakupa wewe, seek first the kingdom of God. Bwana asifiwe. So leo shetani ametupa sisi uoga. Shetani leo ameondoa imani yetu kwa Mungu. Tumebaki watu wa wasiwasi. Tumebaki watu tumaini letu limeondoka kwa Mungu. Ndiyo maana zile nguvu tulizokuwa nazo katika kumtafuta Mungu zimepungua. Ile nguvu ambayo tulikuwa tunaonyesha katika kumtafuta Mungu zimepungua, maana shetani ameweka uoga. Ndio maana leo mtu anaweza kulipa fare kwenda kule Nairobi, kwenda kule Mombasa, anunue maji, anunue kitambaa, kwa sababu shetani ameondoa imani yake kwa Mungu. Bwana asifiwe. Shetani ameondoa imani yake kwa Mungu. Amemwambia ukikaa hapa utakufa. Enda kule Mombasa. Enda kule Mombasa, kuna kitambaa inauzwa, kuna maji yanauzwa kule. Mtu achukue pesa yake, alipe gari, aende kule Mombasa ili anunue maji, kwa sababu ya uoga ambaye shetani amempa. Akaona tu kwa TV zile drama ambazo zinafanya, akaona, akasema nitaenda kule. Bwana asifiwe. Maana imani kwa Mungu imepungua. Tumeweka imani zetu kwa vitu ya dunia. Tumeweka imani yetu kwa mambo tunayoyaona, zile sarakasi tunayoiona, ndio imani yetu imebaki hapo. Bwana asifiwe. Seek first the kingdom of God. Ukitafuta ufalme wa Mungu kwanza, kuna ahadi ambayo unapewa. 31 nasema msisumbuke basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini, kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji haya yote. Bwana asifiwe. Tunaulizwa tofauti yako na mataifa ni nani? Ni gani? Mataifa, another word for mataifa ni pagans, wale watu wasiomjua Mungu, wale watu ambao hawajui njia za Mungu. Wao hupelekwa na vile wanavyoviona, hawana imani hata kidogo kwa Mungu. Bwana asifiwe. Hao ndio watu wa mataifa. Biblia inasema kuna tofauti gani kati ya sisi na mataifa? Wewe unayemjua Mungu, wewe ambaye unaenda kanisa, wewe ambaye siku zote umeshika Biblia, wewe ambaye umeokoka, kuna tofauti gani kati yako na Mungu na mataifa? Iwapo mataifa wanalalamika na wewe unalalamika, iwapo mataifa wanakimbia Mombasa kununua maji na wewe unakimbia Mombasa kununua maji, iwapo mataifa wanadanganywa, fanya hii fanya hii, na wewe pia unadanganywa, unadanganyika. Bwana asifiwe. Kuna tofauti gani kati ya wewe na mataifa? Wewe unahitajika uwe umejengwa kwa imani
Ambayo unajua ya kwamba nikisimama hapa nitapata. Hata leo kama hujafanikiwa, kwa sababu kuna imani ambayo Mungu ameweka ndani yako, ni lazima ujue ya kwamba hata leo sijafanikiwa, kesho nitafanikiwa. Bwana asifiwe. Kuna tofauti gani kati ya wewe na mataifa? Lazima kuwe na tofauti. We must have a distinction between us and the pagans, those who do not know God. Lazima kuwe na tofauti. Bwana asifiwe. Lazima kuwe na tofauti. Biblia inasema msisumbuke, maana mambo ambayo yanafanya sisi tunasumbuka ni mambo ya mwili, tamaa za mwili. Mwili inatamani kula, mwili inatamani kunywa, mwili inatamani kusitirika. Hayo ndio mambo yanayotufanya sisi tunavunjika vunjika moyo. Bwana asifiwe. Seeking the kingdom. Nimesema kingdom here si huu mjengo. Kingdom ni utawala, kumaanisha ya kwamba if you want to succeed in life, lazima utafute utawala wa Mungu. Lazima umwambie Mungu, mimi nahitaji nitawaliwe na wewe. Lazima usurrender, uambie Mungu, peke yangu bila wewe siwezi. That is what seeking God means. That is what seeking the kingdom means. Bwana asifiwe. Iwapo utaambia Mungu, ukiamuka unasema, Mungu, watoto wangu hawajaenda shule kwa sababu ya school fees, nahitaji tu wewe. Mungu anachukua usukani. Bwana asifiwe. Lakini ukisema ya kwamba iwapo sitaamuka saa 11 nikimbie kule town, basi Mungu anakuachilia. Anajua ya kwamba wewe umetegemea nguvu zako. Anajua ya kwamba wewe umetegemea akili zako. You do not recognize the power of God in your life. Hautambui nguvu za Mungu ndani ya maisha yako. Hata ukiamuka saa 11 lazima umtumainie Mungu. Uamuka kusema kwamba Mungu, ninaondoka, lakini najua ufanisi ni wewe. Bwana asifiwe. Lakini ukiondoka ukiwa na akili zako, ukisema Mungu nataka leo niuze, ukisema leo naenda nataka niuze, bila kumuhusisha Mungu, kuna uwezekano utaibika. Bwana asifiwe. Seek first the kingdom of God and his righteousness. Tafuta sana ufalme wa Mungu pamoja na haki. Inasema ya kwamba haya mengine yote unayotamani unazidishiwa. Ni nini hiki ambacho unatamani Mungu akupe wewe katika maisha yako? Ni nini hiki ambacho kinakufanya wewe unasumbuka siku zote? Ni nini hiki ambacho kinakufanya wewe hautulii pamoja? Kila siku unaamka mapema. Ni nini hiki? The Bible says, seek first the kingdom of God and his righteousness, na haya mengine yote unazidishiwa, unaongezewa juu ya hayo. Bwana asifiwe. So ukitaka baraka za Mungu zije kwa maisha yako, tafuta ufalme wa Mungu, tafuta utawala wa Mungu, tafuta haki ya Mungu. Haleluya. 32 inasema hivi, kwa maana haya yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa munahitaji hayo yote. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Bwana asifiwe. I've come to challenge you. It is not about your effort. Nimekuja nikutie changamoto, si masomo yako. Mungu anaweza kukutumia bila masomo. Nimekuja nikutie changamoto, si bidii yako. Nimekuja nikutie changamoto, si akili zako na uwezo ulio nao. It is God. Bwana asifiwe. It is God. Ni Mungu aliye na uwezo wa kukubadilisha wewe na kukuweka mahali ambako unatamani. Haleluya. Ni Mungu ndiye aliye na uwezo, si akili zako, si kwamba umesoma, si kwamba wewe unatoka familia tajiri. Haleluya. Si kwamba wewe Umesoma ndio leo ufanikiwe. Si kwamba wewe una bidii ya kuamka mapema na kurudi nyumbani kama umechelewa. Hapana. Pamoja na hayo, Biblia inasema tafuta kwanza ufalme wa Mungu. So the first thing you should do it is to seek the kingdom. Kutafuta utawala wa Mungu, kutafuta nguvu za Mungu ili mengine hayo uzidishiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Leo shetani ameweka uoga ndani ya watu, amewanyang'anya watu imani, watu wanaishi maisha ya wasiwasi. Ukimuuliza mtu kwa nini hukuja kanisa, ananiambia majukumu yamekuwa mengi. Bwana asifiwe. Lakini nimekuja nikwambie, Mungu ana uwezo wa kufanya kila ambacho unatamani akufanyie. But there is a condition ambayo unapewa mchana wa leo kwamba seek first the kingdom of God. Hallelujah. Tafuta kwanza ufalme wa Mungu. Tafuta ufalme wa Mungu kwanza. So tunatafuta pesa, tunatafuta kazi, tunatafuta ndoa. Baada ya kupata hivyo vitu, ndipo sasa ukuje uanze kuambia Mungu nisaidie. Bwana asifiwe. Ndoa ulipata bila Mungu. Hizo pesa ulipata bila Mungu. Hiyo kazi ulipata bila Mungu. Baada ya kupata hiyo pesa unaweza kutafuta Mungu. Huenda hata pengine hizo pesa ulitumia njia si ambayo si sawa. Baada ya kupata sasa unaanza kutafuta Mungu. Nimekwambia ukitaka kwenda safari tafuta ufunguo kwanza. Tafuta tikiti kwanza. So wewe ambaye unatafuta ndoa, enda kwa magoti kwanza. Ambia Mungu nahitaji ndoa. Nionyeshe mchumba wangu, nionyeshe mke wangu, ili Mungu akikupa huyo mke ataweka ulinzi. Bwana asifiwe. Mungu akikupa kazi ataweka ulinzi wa hiyo kazi. Atakupa kibali katika hiyo kazi. Lakini wapo utaenda tu kutafuta kazi. Ukipata hiyo kazi itakuwa kazi ambayo itakutia uchungu siku zote. Bwana asifiwe.
Amen.
Iwapo unatafuta pesa bila kumhusisha Mungu, kuna uwezekano hizo pesa zikupeleke kwenye kifo. Bwana asifiwe.
Amen.
Tafuta Mungu kwanza ili Mungu akafungulie wewe njia ya kupata pesa. Tafuta Mungu kwanza ili Mungu akufungulie ndoa, akupe ndoa. Tafuta Mungu kwanza ili Mungu akusaidie. It is God who helps people. Bwana asifiwe. Kwa akili zako mwenyewe huwezi. Ninajua ukitumainia akili zako, ukitumainia mawazo yako, ukitumainia nguvu zako, kuna uwezekano utafika, lakini kile ninachokuhakikishia, hicho utakachopata si cha kudumu. Huenda hata ni kile ambacho itakupeleka pabaya. Bwana asifiwe. Hizo fedha utakazotafuta kwa akili zako, hiyo pesa ambayo utatafuta kwa bidii yako mwenyewe, kuna uwezekano ikupeleke pabaya. Bwana asifiwe.
Amen.
Tafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba haya mengine yote utazidishiwa. And the Bible says kwamba Baba wenu wa mbinguni anajua yote mnayohitaji. Anajua mnahitaji kula, anajua mnahitaji kunywa, anajua mnahitaji kuvaa, anajua mnahitaji kupeleka watoto shule, anajua kila kitu unachohitaji. Bwana asifiwe. So usidanganyike ya kwamba najua tayari wakati shetani anaweka wasiwasi ndani ya mtu, akiondoa imani kwa mtu, anaanza kukuleta vishawishi. Anakuambia unaona umekaa muda mrefu sana hujafanikiwa. Unaona umekaa muda mrefu sana. Kuna wale ambao pengine mlizaliwa na wewe rika moja, ona mwenzako anaendesha gari, anaanza kukuletea vishawishi, anakuambia unaonaje ukifuata hii njia. Bwana asifiwe. Nimekuja nikwambie, maisha yako bila Mungu huwezi. Ukienda mbio utaanguka. Enda katika utaratibu wa Mungu. Enda katika kanuni za Mungu. Fuata kile Mungu anachokuhitaji wewe kufanya. Bwana asifiwe.
Ili Mungu akaweke ulinzi katika ndoa yako. Biblia inasema mtafuta kwanza ufalme na haki. Nimekuambia ufalme ni utawala. Ni utawala. So iwapo unataka amani katika ndoa yako, tafuta utawala wa Mungu. Iwapo unatafuta amani katika biashara yako, tafuta utawala wa Mungu. Iwapo unatafuta amani kule kazini, najua kuna watu wana kazi lakini kule kazini hapati amani. Wengine ndio wanasema nitawacha hii kazi kwa sababu kazi hii ulitafuta kwa akili zako, hukumuhusisha Mungu. Bwana asifiwe. No wonder wengine wanatafuta kazi na kazi anapewa ambaye anafanya mpaka Sunday. Wanasema najua hata Pastor Yesu naelewa tu, nilikuwa natafuta kazi sana. Kwani Mungu hakujua unatafuta kazi? Alikuwa anajua. Bwana asifiwe. Lakini kwa sababu ulienda na akili zako, shetani naye yuko pale kuteka akili yako. Sema kazi ndio hii. Kweli unafurahia ni kazi, lakini ya kukumaliza. Bwana asifiwe. Ni ya kukumaliza. Kazi ile ambayo inakunyima nafasi ya kumtafuta Mungu ni ya kukumaliza. Nimekuambia ukienda na mawazo yako, ukienda na akili zako, utapata ndio, lakini ujue si kuzuri. Bwana asifiwe. Kule mbele si kuzuri. Kule mbele kuna uharibifu. Kule mbele kuna majuto. Lakini ukimtafuta Mungu, Mungu atakupa wewe kile kilicho chako. Atakupa kile kinachokufaa wewe. Bwana asifiwe. Atakupa wewe kinachokufaa wewe. So tuwe na kiu ya Mungu. Tuwe na kiu ya mambo ya Mungu. Haleluya. Mambo ya dunia hii ina maangamizi. Mambo ya dunia hii ina utahangaika. Kuna mahangaiko. Maana mambo ya dunia hii hakuna kutosheka. Bwana asifiwe. Hakuna kutosheka. Leo hii kama unahangaika unatafuta shamba, ukipata shamba tena moyo unakuambia unahitaji kujenga. Ukihangaika ujenge, inakuambia unahitaji gari. Ukihangaika anakuambia unahitaji hii. Maana moyo si wa kuridhika. Moyo siku zote unaambia mwanadamu haujatosheka. Lakini ukiwa kwa Mungu, Mungu anakupa kile kinachokuridhisha wewe. Bwana asifiwe. Yule mama Msamaria, Biblia inatuambia kwamba alikuwa maisha yake yalikuwa ya kuhangaika kwa wanaume. Wakati alikutana na Yesu, akawa mwanamume aliyekuwa naye wakati huo ilikuwa ni watano. Bwana asifiwe. Alikuwa na mwanamume watano. Lakini alipokutana na Yesu, Yesu akamwambia, kubali Yesu akupe maji ya uzima ambayo hautasikia kiu tena. Bwana asifiwe. Najua kuna kitu bado kinakupa kiu. Umehangaika lakini hutosheki. Licha ya kwamba tunaona umeokoka, unaenda kanisa, lakini ndani yako kuna kiu. Ndani yako kuna kiu. Leo nimekuja nikwambie, mruhusu Yesu akamalize kiu yako. Mruhusu Yesu akamalize hiyo kiu. Mwenyewe unajua ni kiu ya nini ambayo iko ndani yako, ambayo imefanya utulii. Yule mama alipoenda kwenye kisima akakutana na Yesu, kiu kiliondoka. Bwana asifiwe. Alipokubali Yesu, kiu kikaondoka. Ninajua hata na wewe mchana wa leo kuna kiu ndani yako ambayo siku zote inafanya utulii, imefanya umemsahau Mungu. Kuja kwako kanisa ni nasema ni ajali, maana we cannot predict when you will come to church. We cannot predict. Tukikuona wewe tunaona ni kama ni muujiza, maana ndani yako kuna shetani ametia kiu ya mambo ya dunia. Shetani ameweka kiu ndani yako ya mambo ya dunia.
Hauna njaa tena kwa sababu ya neno la Mungu. Hauna kiu tena kwa neno la Mungu. Shetani ameweka kiu ya mambo ya dunia. Ndio maana unasumbuka. Siku zote unasumbuka. Biblia inasema msisumbuke, mtakula nini, mtakunywa nini, mtavaa nini, maana Baba wenu wa mbinguni anajua kwamba hayo yote mnahitaji. Bwana asifiwe. Ni kiu gani ambayo shetani amekuweka wewe leo? Ni kiu gani shetani ameweka ndani yako ila ambayo imekunyima wewe nafasi ya kumtafuta Mungu? Ni kiu gani hiyo? Ni kiu gani hiyo ambayo shetani leo ameweka ndani yako imekunyima wewe nafasi? Wenda tunakuona tu hapa kwa mwili, lakini moyo iko mbali, mawazo yako mbali. Uko hapa lakini unafikiria mbali. Bwana asifiwe. Ni nini hiki? Hiki ni kiu gani ambayo shetani ameweka ndani yako? Nikisema hivi kuna mtu anafikiria naongea mtu aliye kule nje. Ninajua kuna mtu yuko hapa ndani, lakini mawazo yake, akili zake iko mbali, roho yake iko mbali, haiko kwa Mungu, haiko kwa Mungu. Yesu akamwambia yule mama, enda ukamuite mume wako. Bwana asifiwe.
Amen.
Enda ukamuite mume wako. Yule mama akasema hana mume, maana alikuwa na kiu. Siku zote alikuwa na kiu. Angeona mume, alikuwa na anaona amejishindia, alikuwa na kiu ndani yake. Bila kujua alikuwa amekutana ambaye amebeba maji ya uzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kiu ndani yako ambayo imekataa kuondoka. Unaonekana tu uko sawa, unaonekana ni mtumishi wa Mungu mzuri, unaonekana ni mtu ambaye unampenda Mungu, kwa mambo yote uko sawa. Tukikuona wewe tumeona mtu ambaye umeokoka, lakini kuna kiu ndani yako. Leo Yesu anasema ukikubali yeye anakupa maji ambayo inaondoa kiu kabisa. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukikubali Yesu anakupa maji ya kuondoa kiu ndani yako. The Bible says, seek first the kingdom of God and his righteousness. Tafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki, na haki yake, na hayo mengine yote mtazidishiwa. Bwana asifiwe. Kuhangaika kwako hakutakusaidia. You need God. You need Jesus to help you. Bwana asifiwe.
Amen.
Unahitaji Mungu akusaidie. Unahitaji Yesu akusaidie ili maisha yako yatamanike, ili kiu ndani yako iondoke. Bwana asifiwe. Kiu ya mambo ya dunia iondoke. Kuna watu wameokoka, ndio wanaenda kanisa, lakini kule nyumbani ukisikia tu kuna jambo limesemwa, yeye ni mtu wa kuchukua hapa kupeleka kule kwingine. Kiu bado iko ndani yake. Haleluya!
Amen.
Kiu bado iko ndani yake. Leo Yesu anasema ukikubali yeye anakupa maji itakayoondoa kiu yote, hutasikia tena kiu. Bwana asifiwe.
Amen.
John 4:4. Tusomee Yohana 4:4.
Nasema John 4:4. Naye alikuwa hana budi kupita katikati ya Samaria.
Endelea.
Basi akafika kunako mji wa Samaria uitwao Sikari, karibu na lile shamba ambalo Yakobo alimpa Yusufu mwanawe. Na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo. Basi Yesu, kwa sababu amechoka kwa safari yake, akaketi hivi hivi kisimani. Nayo alikuwa Nayo ilikuwa yapata saa 6. Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe, kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula. Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria? Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria. Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akuambiaye nipe maji ninywe, ungalimuomba yeye, naye angalikupa maji yaliyo hai.
Endelea tu.
Yule mwanamke akamwambia, Bwana, una kitu cha kutegea?
Huna kitu, huna kitu.
Bwana, una kitu cha kutegea na kisima ni kirefu. Basi umeyapata wapi haya maji yaliyo hai? Endelee.
Endelea tu.
Je, wewe huu mkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyetupa kisima hiki, naye mwenyewe akanywa maji yake, na wanawe pia na wanyama wake? Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya hataona kiu tena. Walakini Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya hataona kiu tena. Walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemichemi ya maji
Yakibubujikie.
yakibubujikia uzima wa milele.
Amen. Bwana asifiwe. Huyu mama alikuja akiwa na kiu na kulikuwa na distinction. Huyu mama anamwambia Yesu ya kwamba ulitoa wapi? Kisima ni kirefu. Bwana asifiwe. Umepata wapi kitu cha kuteka yale maji? Lakini Yesu anazungumzia maji tofauti, maji ambayo akikupa wewe kiu kinaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema nikikupa haya maji yatakata kiu chako. Hata mchana wa leo nimekuja nikwambie ya kwamba Yesu akikupa hayo maji, hata hiyo kiu ambayo uko nayo itakatika. Kiu ambayo imefanya au mtambui Yesu tena ndani ya maisha yako itakatika. Bwana asifiwe. Yesu mchana wa leo anataka akuhudumie wewe, lakini mwanzo anakuambia ya kwamba umtafute kwanza. Kumbe Mungu alazimishi mtu. Bwana asifiwe. It is a free choice. God gives people free choices. Umepewa maamuzi ya kipekee, tena si ya lazima. Unaambiwa ya kwamba iwapo utamtafuta Mungu, iwapo utatafuta haki ya Mungu, anasema hayo mengine yote utazidishiwa. Na nimekuambia kwamba kutafuta ufalme ni kutafuta utawala, na wakati unatafuta utawala unamwambia Mungu hatua yoyote utakayofanya ni wewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Yani there is nothing you can do without depending on God. At no point will you succeed if you do not depend on God. If you surrender everything unto God, ukisema ya kwamba Mungu bila wewe mimi sitaweza. If it reaches that point, then God will take control of your life. Bwana asifiwe. Ikifika kiwango ambacho you will seek the direction of God, unatafuta mwongozo wa Mungu, basi Mungu anakusaidia. Maana wewe mwenyewe umesema, kwa akili zangu siwezi, kwa mawazo yangu siwezi, kwa nguvu zangu niliyo nayo siwezi, lakini Mungu ni wewe ndiye unayeweza. Basi Mungu anakusaidia kwa sababu you've surrendered. You've given a total surrender. Bwana anakusaidia. Lakini leo kama hujasurrender, tunaona yule mama licha ya kwamba kulikuwa na maji mahali pale, lakini alifunuliwa macho, akaambiwa haya maji wewe umekunywa kila siku, unakuja hapa kila siku kuchota haya maji, lakini bado
Unaishi katika dhambi, lakini bado unaishi katika maisha mateso, lakini bado unaishi katika maisha mahangaiko. Yesu akasema, ukikubali haya maji ambayo niko nayo, maisha yako yatabadilika. Bwana asifiwe. Ili ukaondoke katika maisha ya mahangaiko, lazima ukubali maji ambayo Yesu yuko tayari kukupa wewe. Bwana Yesu asifiwe. Yule mama alipokubali akasema, Yesu nipe hayo maji. Yesu akamwambia, enda ukamwite mmeo. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mama alikuwa na kiu. Huyu mama alikuwa ametekwa. Huyu mama alikuwa katika mfungo. Alikuwa amefungwa katika kifungo ambacho hangeweza kutoka. Alikuwa mtu wa kiu, anahangaika siku zote. Anajaribu huyu, anawachana nayo. Anamjaribu huyu, anamuacha. Anakimbia kule, anaachana nayo. Lakini Yesu akamwambia, nina maji. Bwana asifiwe. Leo Biblia inasema ya kwamba iwapo unahitaji baraka za Mungu zimiminike kwa maisha yako, tafuta utawala wa Mungu. Tafuta utawala wa Mungu. Is the one who is able to help you. Yeye ndiye ana uwezo wa kukusaidia wewe. Kwa akili zako huwezi. Bwana Yesu asifiwe. Akili zako pekee haiwezi. Huwezi. Huwezi. You need God. You need God to help you. Unahitaji Mungu akusaidie ili mahangaiko yako yaishe, ili kuridhika kujengwe ndani yako. Bwana asifiwe. Kuna watu wanahangaika. Ndio maana leo naona mtu amepata hii, amewachana naye, anakimbia anatafuta hii. Mpaka leo watu wako tayari hata kumuua mtu ili akapate mali. Bwana asifiwe. Ndio maana naona wanasiasa hata yuko tayari kumnunua mtu, ako tayari kukata mtu panga ili yeye akapate, maana hiyo ni ya dunia. Lakini Biblia inasema ukitaka amani ya moyo, ukitaka kuridhika, ukitaka baraka za Mungu, tafuta kwanza ufalme wa Mungu, tafuta kwanza utawala wa Mungu, na Mungu anakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta Mungu ili akufanikishe, tafuta Mungu ili akusaidie, tafuta Mungu. Usikuwe mtu wasiwasi kwa Mungu. Na nimesema kumtafuta Mungu ni kuhakikisha ya kwamba you are always right with God. Si mtu wa kupimia pimia, si mtu wa kubatisha batisha. Leo uko sawa, kesho umeanguka. Hapana. God wants to see a person whose ways are right with him. Bwana asifiwe. In and out of season, uwe sawa na Mungu. Msiwe mtu wa kucompromise kwamba wakati mwingine unaona wakati utakosa una compromise situation. Nasema sasa ningekula nini? Umekimbia, umeiba cha mtu kwa sababu ulikosa. Biblia inasema Bwana wenu anajua ya kwamba mnahitaji chakula, ya kwamba mnahitaji kunywa, mnahitaji kuvaa. Anajua. Hata leo anajua jioni unahitaji kula. Kila anachohitaji ni kwamba wewe usurrender. Seek the guidance of God. Seek the kingdom of God. Na Mungu anakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. He wants you to surrender. That is the only way God is going to help you. If you do not surrender, then Mungu atachukulia unatumia akili zako. Na nimekwambia God does not force. He gives you free choice. Anasema ukitaka. Bwana asifiwe. Ukitaka kubarikiwa, seek first the kingdom of God. Anasema kwamba lazima, anasema ukitaka upewe hayo mengine yote, seek first the kingdom of God and his righteousness. So the condition is just one, kwamba if you want. So it is you to make a choice. Do you want your marriage to nourish? Seek first the kingdom of God. Unahitaji amani kwa ndoa yako? Seek first the kingdom of God. Unahitaji kupewa mali? Seek first the kingdom of God. Ni nini ambacho unahitaji? Seek first the kingdom of God and his righteousness. Bwana Yesu asifiwe.
Unataka wokovu katika maisha yako. Kuna mtu pengine kwa jamii yako unaona baada ana tatizo, seek first the kingdom of God. Mungu anakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. God is able to change, but he wants is looking at your heart. Mungu ana uwezo wa kila jambo, ana uwezo wa kutimiza kila jambo, lakini mwanzo anataka akuone wewe. Wewe umevunjika mbele za Mungu. Anataka kwanza kuone wewe maisha yako ni vipi, hali yako iko namna gani. Akishaona wewe una moyo ambao umevunjika, moyo ambao unamtamani Mungu, una njaa ya Mungu, una kiu ya neno la Mungu, basi Mungu anafunua wema wake kwako. Bwana asifiwe. He unwinds his blessings, his goodness kwa maisha yako. Lakini wapo njia zako si sawa, utakuwa unalalamikanga tu siku zote, maana hutaiona wema wa Mungu ndani ya maisha yako. Maneno ya kinywa chako hayatakuwa na nguvu yoyote, kwa sababu njia zako na Mungu si sawa. Hujatafuta mwongozo wa Mungu. Bwana asifiwe. Ni nini ambacho unahitaji Mungu akutendee? Ni nini? Ni nini hicho ambacho kinakutia wewe kiu kwa maisha yako? Inafanya wewe unakosa amani, inafanya unahangaika siku zote. Ni nini hiki? Huyu mama alihangaika kwa muda mrefu, alihangaika. Lakini alipokutana na Yesu, Yesu akamwambia tu jambo moja, na huyu mama alipotii maisha yake kabadilishwa. Nina imani huyu mama hakwenda kwa ndoa nyingine. Nina uhakika huyo mama alifikia kikomo cha mateso yake, alifikia kikomo cha kuchekelewa. Leo hii kuna kitu kimekufanya wewe uhangaike siku mingi. Umehangaika, unaingia kwa hii kazi unawacha, unakimbia kwa hiyo ingine, unafika kule unawacha, unaingia kwa hiyo ingine, maana bado kuna kiu ndani yako, hujaridhika. Bwana asifiwe. Leo nimekuja nikwambie, kubali kwenda kwa mwongozo wa Mungu, kubali kufuata sheria za Yesu ili maisha yako yakawe na utulivu, ili ukapate amani kwa maisha yako. Una pesa lakini hauna amani. Unaonekana una pesa lakini ndani ya moyo wako unasumbuka kwa sababu hujatafuta ufalme wa Mungu. Una ndoa lakini ndani yako hauna amani kwa sababu hujatafuta mwongozo wa Mungu. Seek first the kingdom of God and his righteousness. Above all, utazidishiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Nataka tumalize. Want us to read the book of Luke chapter 12 verse 28. Rudia kusoma hicho kitabu cha Luka Mtakatifu mlango 12 mstari wa 28.
Luka 12 mlango wa 28 anasema, basi ikiwa Mungu huvika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa karibuni, je, hatawatendea ninyi zaidi, enyi wa imani haba?
Endelea tu mpaka wale chini.
Ninyi msitafute mtakavyokula wala mtakavyokunywa, wala msifanye wasiwasi, kwa maana hayo yote ndiyo watafutayo mataifa ya duniani.
Chini.
Lakini Baba yenu anajua ya kuwa mna haja na hayo. Bali utafuteni ufalme wa Mungu, na hayo mtaongezewa. Msiogope, enyi kundi ndogo.
Achia tu hapo. Bali utafuteni ufalme wa Mungu na hayo mtaongezewa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So hapa Yohana Mtakatifu, katika Luka, kila ambacho tunaambiwa hapa, kile Yesu anajua ni kwamba tunasumbuka. Tunasumbuka kwa sababu ya maisha yetu.
Na makusudi ya shetani ni kuhakikisha ya kwamba unapoteza mtazamo ama utasema unapoteza mwelekeo wako. Lakini anasema hayo yote, ukiangalia verse 28, Mungu anatuweka sisi katika kiwango, katika in a different level. He is putting us as a special creature. Bwana asifiwe. Maana anasema ya kwamba hayo majani ya kondeni yanaonekana wananawiri, lakini kesho hayapo. Bwana asifiwe. Lakini anasema ya kwamba Mungu ana uwezo wa kuyatunza hayo majani, lakini baada ya muda yanapotea. Itakuwaje sasa wewe ambaye ni kiumbe spesheli cha Mungu unakuwa na imani haba mbele za Mungu? Unakosa, ukiambiwa Mungu atakubariki unakosa kuamini. Ukiambiwa muamini Mungu unakosa kuamini. Gani ipo baina yenu na mataifa? So we need to live a life that is distinct from the pagans, from the people who do not know God. Lazima tuishi maisha ambayo ni tofauti kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Ishi maisha tofauti. Biblia inatuambia ya kwamba seek first the kingdom of God. That is the message ambaye mimi nakuletea mchana wa leo, ya kwamba tafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Maana najua ndani yako kuna mahitaji ambayo mwenyewe unayo. Kuna mtu hapa anamwambia Mungu, nisaidie nipate ploti. Kuna mtu hapa anasema Mungu, nataka nipate kazi. Kuna mtu anasema nataka nipate biashara. Kuna mtu anasema hapa nataka nijenge. Bwana asifiwe. Lakini hayo yote Biblia inasema ni nyongeza. Kumbe haya mambo mengine yote ni madogo sana kwa Mungu. Very small. Haya mahitaji yetu ni kitu kidogo sana mbele za Mungu. Lakini the main thing ambayo Mungu anatuambia leo mchana ya leo ni kwamba seek first the kingdom of God and his righteousness. Kwamba ukatafute kwanza kwanza ufalme wa Mungu. Unataka gari, katafute kwanza ufalme wa Mungu. So iwapo hayo mahitaji yako kabla hujamwendea Mungu kumwambia Mungu nataka unipe nyumba, Biblia inasema katafute kwanza ufalme wa Mungu. Kabla hujamwendea Mungu kuuliza chochote ambacho unahitaji, tafuta kwanza ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe, na haki yake. Na anasema hayo mahitaji yako mengine yote nitakuwekea juu. Bwana asifiwe. So usisumbuke. Don't torture yourself. Don't torture your mind. Usitese maisha yako. Usitese mawazo yako. Umekaa hapo unajihurumisha. Nasema unajua mimi. Unajua mimi. Usijitese. You've only been given a condition that if you seek God and if you seek his righteousness, hayo mengine yote itakuwa rahisi. Maana ukiwa sawa na Mungu, unamwambia tu Mungu nataka hii na anakupa. Bwana asifiwe. Because your ways are right with him. Unamwambia tu Yesu, vipi Bwana, nipe hii. Maana wewe ni unakuwa rafiki wa Mungu. Njia zako zikiwa sawa, unakuwa rafiki wa Mungu. You have a direct connection na Mungu. So you are able just to tell him what you want na anakufanyia. Bwana asifiwe. So we don't need to struggle to get the plot. We need to seek the kingdom of God first. As a church, tukichagua sote kutafuta ufalme wa Mungu na haki yake, hii tutakuwa tunamwambia tu Mungu, kwani huoni tumekaa hapa sana muda mrefu? Give us the plot. Bwana asifiwe. Na anafanya. So leo naomba Mungu akusaidie neema ya kutafuta ufalme wa Mungu siku zote. Don't concentrate so much on your job. Don't concentrate so much on your job. Next week tunaanza maombi. This week, hii wiki tunaingia, tunaanza maombi. Kuna mtu hata kuja maombi kwa sababu yuko kazini. Tena hata si kazi ya kuajiriwa, ni kazi yake tu. Hawezi funga hiyo kazi hata dakika 30 minutes Kuja hapa kuomba Mungu. Kuja hapa kutafuta ufalme wa Mungu. Kama huwezi, then haya mengine ambayo unayafanya, it is a waste of time. Bwana asifiwe. Come here and seek the face of God. Come here and seek the kingdom of God. God is going to add each and everything you need on top of that. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Kuna mambo ambayo unayatetemekea sana kwa maisha yako. Kuna mambo ambayo umeyatetemekea sana, lakini mchana wa leo nimekuja nikwambie, no wonder katika hiyo umekaa katika hiyo hali kwa muda mrefu, licha ya kwamba watu wanaona una bidii, licha ya kwamba watu wanaona unang'ang'ana kweli, hata wakiuliza watu wanasema kweli huyo ndugu ana bidii ya kazi, lakini bado you are timing, uko tu hapo, hakuna kitu kinaenda kinasonga. Leo nimekuja nikwambie, seek first the kingdom of God. Let us ask God for that grace. Tuombe Mungu kwa sababu ya hiyo neema. Tunapoingia katika siku 10 ya maombi, ask God for the grace, for that grace. Just go before the Lord, tell God, I want that grace. Nataka hiyo neema. Nataka hiyo neema napoingia katika hii siku 10. I do not want to be left behind. I want that grace. Give me that grace to seek your kingdom, to seek your righteousness. Ask God for that grace. Baba, tunakushukuru. Asante Yesu. Inua sauti yako mwambie Mungu, nahitaji hiyo neema. Naomba Mungu tusaidie hiyo neema. Tupe neema Mungu ya kukutafuta wewe. Baba, tazama siku mingi tumehangaika kwa sababu ya kazi yetu. Siku mingi tumehangaika kwa sababu ya maisha yetu. Tumesahau ya kwamba Mungu ni wewe ndiye unayepeana. Baba, naomba neema hiyo. Hata wiki hii Mungu tunapoingia katika siku ya maombi, najua ya kwamba there is something that you have for us. There is something that you are going to unpack for our lives, Lord. But Lord, you've given us a condition that Lord, we must seek first your kingdom. Baba, ninaomba neema hiyo ikawe juu yetu. Kanisa lako linahitaji hiyo neema ya kukutafuta wewe. Najua ya kwamba kuna vizuizi. Najua kuna kazi ambayo inatuzuia. Najua kuna marafiki wetu ambao wanatuzuia. Najua kuna jamii zetu zinatuzuia sisi kutafuta wewe. Kuna hali ambayo imewekwa juu yetu inatuzuia sisi, inakuwa vikwazo, inakuwa vizuizi, inakuwa vizingiti katika sisi kukutafuta wewe. Lakini leo Mungu tumesikia kwamba kumbe tukihitaji baraka zako, we need to seek your kingdom first. Baba, ninaomba hiyo neema wiki hii. Baba, naomba hiyo neema kwa kila mtu Mungu, ukadhihirishe hiyo neema juu ya maisha yetu. Baba, tukutafute wewe, tutafute ufalme wako, tutafute utawala wako. Najua ya kwamba Mungu ukitupa hiyo neema Mungu Baba, tazama kuna kitu tutahangaika kutafuta, maana wewe Mungu nasema ya kwamba Mungu tukihitaji kila kitu iko kwako Baba. Magari yako kwako, mashamba yako kwako, fedha yako kwako, kila kitu iko kwako. Lakini Baba umesema tutafute kwanza ufalme wako na haki. Baba, naomba tusaidie, tutamani sana kutembea katika njia za haki, tutamani sana kutembea katika njia za haki, ili Baba tukashuhudie wema wako, ili Baba tukashuhudie baraka zako, tukashuhudie uzuri ulio ndani mwako Mungu. Tupe neema hiyo Baba, tupe hiyo neema, tupe hiyo neema. Give us that grace, Lord. Oh Yesu, tupe hiyo neema katika jina la Yesu.